Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Tunakuja na taarifa ambayo inahusiana na mchezo wa fainali ya kombe la FA. Mchezo huu unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 17 mwezi huu wa 6 2022 majira saa 10 kamili alasiri uwanja wa Amani. Kama tunavyojua kwamba mashindano yetu kwa mwaka huu 2021-22 wa msimu wa ligi tumefanikiwa kucheza katika pande zote mbili, ikikumbuka kwamba mwaka 19-20 upande wa kisiwa cha Pemba ulikuwa hauna kombe la FA, lakini safari hii tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusimamia na tumefanikiwa mashindano ya FA kuchezwa katika visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba. Hivyo basi katika mchezo huo wa siku ya Ijumaa, timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika fainali hiyo kwa upande wa kisiwa cha Pemba ambao ndio walitangulia kuingia katika fainali ya jumla ni timu ya Chipukizi, na kwa upande wa kisiwa cha Unguja ni klabu ya Kipanga. Kwa mchezo huo wa Ijumaa tarehe 17 utakutanisha timu ya Kipanga dhidi ya Chipukizi. Tuna taarifa kwamba timu ya Chipukizi inatarajiwa kuondoka kisiwani Pemba siku ya Jumatano na itawasili siku hiyo hiyo ya Jumatano, ingawa kutokana na uzito na mchezo wenyewe na kwa kila timu wanavyohitaji, mbali ya kwamba kamati yetu inafanya jitihada tujue wapi watafikia, lakini mpaka sasa hivi wameficha wenyewe wapi watafikia Chipukizi. Lakini taarifa tulionayo ambao ni uhakika, wataondoka Jumatano na wataondoka na watu 30, ama msafara wao utakuwa unajumuisha watu 30 wakiwemo wachezaji pamoja na viongozi. Tunayo taarifa kwamba baadhi ya viongozi wa timu ya Chipukizi kutoka Pemba wawili na wengine ambao wapo hapa tayari wapo kisiwani Unguja, na jana walikwenda kushuhudia mchezo wa Kipanga na Taifa ya Jang'ombe uliochezwa Mau. Yote ni kumaanisha kwamba wenyewe wanawatizama wapinzani wao na kuanza kuwasoma, kwa sababu hii ni fainali, na kwa mara ya kwanza tutakwenda kushuhudia tukio ambalo tunaweza tukasema ni la kihistoria, kwamba mshindi wa fainali ya FA atapata zawadi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Kwa kila mmoja au kila timu anakuwa anajipanga kwa jinsi ambavyo kwamba anaitafuta hiyo nafasi ya kupata hiyo hela kwanza, lakini pia kama tunavyojua kwamba mshindi wa FA ndio anayekalisha Zanzibar katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mbali na zawadi za milioni 30 ambazo zitakwenda kutolewa, lakini pia kutakuwa kuna kombe na medali. Kikombe kitakwenda kwa mshindi wa yule wa jumla ambaye atachukua ubingwa na medali 35, lakini pia mshindi wa pili naye pia atapata medali 35. Na ZFF inaendelea kuangalia uwezekano wa kuona wapi tunaweza tukafanikiwa na mshindi wa pili basi apate angalau chochote. Mgeni rasmi katika mchezo huu wa fainali ya FA mpaka muda huu tunatarajia kwamba atakuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, Tabia Maulid Mwita. Kwa upande wa hamasa, mbali ya kwamba kila timu itakuwa ina vijana wao wa hamasa, tukizungumzia tulioangalia fainali ya kisiwa cha Unguja, tuliona Kipanga walikuja na ngoma ile ya Beni, lakini pia Chipukizi katika msafara wa watu wao 30 kuna taarifa kwamba waigizaji maarufu wa kisiwa cha Pemba akiwemo Maumpemba na Makame Nuhusi, sasa sijui kwa ndo jina lake ni Nuhusi au vipi, lakini labda tuchukue hivyo la kiusanii kwamba wamechukua katika msafara wao ikiwa ni moja kati ya wahamasishaji wao na mashabiki wao. Kwa hiyo tutarajie katika fainali hiyo tutakuwa tuna burudani nyingi ambazo zitaanza mapema Tutakwenda nazo half time, tutakwenda kumalizia wakati tukiwa tuko katika shamra shamra. Maandalizi ya ujumla kwa upande wa ZFF tunashukuru mpaka sasa hivi tunavyozungumza yanaendelea vizuri, kwa maana kwamba tulipozungumza masuala ya medali, vikombe, ni kwamba yanaendelea vizuri. Na kuhusiana na fedha kwa siku ya zawadi, maana yake haitoki fedha mkononi sasa hivi. Fedha vilabu wanatiliwa katika akaunti zao, lakini kombe litakuwepo, medali itakuwepo, na wataalamu mnaita dummy check au mfano wa hundi wa milioni 30 itakuwepo. Baadaye tena atakayechukua atatiliwa katika akaunti yao kama taratibu za kifedha zinavyoelekeza. Viingilio katika mchezo huu wa fainali, kamati ya mashindano tumekuwa na utaratibu wa kuweka viingilio ambavyo tunavipokea kutoka kwa wadau wetu ambao ni mashabiki wanaokuja viwanjani. Si mara moja, si mara nyingi, nilishazungumza kwa awali kwamba katika mechi zote ambazo kwamba zilimepita tulikuwa tuna kiingilio cha shilingi 1000 tu. Katika mchezo huu wa fainali kutakuwa kuna viingilio viwili au vya aina mbili. Tutakuwa katika majukwaa ya Orbit, Urusi pamoja na jukwaa la saa wataingia kwa shilingi 1000. Na majukwaa mengine yote ukiondoa VIPA yenye zulia jekundu, maana yake VIP B, C, D na Wings, wote watakaa kwa hadhi moja ya shilingi 2000. Hakutokuwa na kiingilio cha zaidi ya shilingi 2000 katika mchezo huo. Kwa hiyo niwaombe Wazanzibari, wapenda michezo kwa ujumla, tuje tukamilishe msimu wa 2021-22 kwa upande wa kombe la FA kwa kuiona fainali ya timu ya chipukizi kutoka Pemba dhidi ya Kipanga kutoka kisiwani Unguja. Kama nilivyosema, timu zote ziko katika maandalizi yao, lakini kila mmoja akiwa na utaka ubingwa aweke historia ya kuwa timu ya kwanza kuingia katika udhamini wa milioni 30. Lakini pia uzuri, timu zote mbili umepita muda mkubwa sana hazijawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kila mmoja ana hamu na yeye, kama wanavyosema wenyewe, ya kupanda ndege ili waweze kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.